My name's Rosmina Ali.
Ninaishi Holland.
I reside at Holland.
Nilikuwa nateseka na mambo mengi sana.
I was troubled by many things.
Kikubwa ni kuhusu mambo ya ushirikina.
Most of it are witchcraft attacks.
Kuna huyo nyoka alikuwa anakuja,
And there was a snake that would appear to me.
Saa ingine anakuja na vichwa saba.
Sometimes it would appear with seven heads.
Usiku nikawa napaishwa juu.
At night I would fly.
Nilipewa kazi.
I was given the task.
Nikipata hiyo kazi lazima niue pia kwenye hiyo sehemu ya kazi.
I was supposed to kill people at that workplace.
Kila nikijaribu kufanya hivyo kuna mwanga ulikuwa unatokea.
Whenever I tried to do that, a certain light would appear.
Na nikienda disco, nikiwa nacheza, nilikuwa namchezea shetani.
And when I go to disco, and when I would dance, I would dance for the devil.
Na nikitoka hapo, wavulana wengi watakuja kununulia vinywaji.
And when I leave from that place, Many men would come and buy me drinks.
Wakifanya hivyo, nimewaunganisha kwenye ulimwengu wa shetani wao bila kujua.
Whenever they do that, I would initiate them to the kingdom of Satan without their knowledge.
Kulikuwa kuna alama ambazo niko mwilini mwangu.
There were marks on my body.
Kwenye ulimwengu wa giza, wanajua position yangu.
In the kingdom of darkness, They knew my position.
Ikafika stage ambayo nikimwangalia binadamu naona mishipa yake ya damu.
So it reached a stage whereby when I look at a Human being, I would see the nerves.
Na nilikuwa natamani ninyonye hiyo damu.
And I wished to suck the blood.
Nikaambiwa niende makanisani
I was instructed to go to churches To measure their power.
kupima nguvu zao. Kwa hiyo ikatokea kwenye makanisa mengi ambayo nilikuwa naenda.
So it happened in many churches that I attended.
Siku ndo naingia kanisa la Christ Mandate.
That day, When I was coming to Christ Mandate Church, I was surprised.
Nilishangaa, Nikasikia sauti inaniambia nitoke nje.
I heard a voice telling me to go out.
Sikuweza kutoka kwa sababu nilikuwa nimestuck kwenye kile kile kiti.
I couldn't leave because I was glued on that seat.
Baadaye nikaanza kusikia moto.
Later on, I started sensing fire.